SamMisago Updates, na bado naendelea kukuletea story za mastaa ambao unawapenda na kuwafuatilia kila siku mtandaoni, na hii inakuwa ni nafasi ya kipekee kuweza kufahamu yale mengi ambayo hukutani nayo sana na hawayashei sana kama maisha ambayo pia tunapaswa kuyafahamu kila siku. Nayo story kumuhusu Kajala pamoja na Hamisa Mobetto. Hawa ni watu wawili ambao walikuwa kwenye vita ya maneno, na hii ni mara baada ya kusambaa kwa ile video ya Paula, kama mnakumbuka, akiwa na Rayvanny. Suspect wa kwanza kabisa Kajala kumshutumu alikuwa ni Hamisa Mobetto, na hakuna mtu ambaye alikuwa anafahamu kama Kajala anaweza kumtuhumu Hamisa Mobetto. Watu walikuwa wanajiuliza ukaribu umefikaje fikaje, imekuwaje kwaje mpaka Hamisa na Kajala wakawa na ushikaji wa namna hiyo, mpaka yeye kuweza kumruhusu kutoka na mtoto wake na vitu vingine kama hivyo. Kama unakumbuka, mara baada ya kusambaa kwa ile video, Kajala alikuja akapost na akamuhusisha Hamisa Mobetto moja kwa moja kuhusika na zile video kutokana na shutuma zake ambazo aliweza kuziandika pale kwamba Hamisa Mobetto alimtoa mtoto sio kwenda kumpeleka kumnyesha pombe na nini. So stories zikawa nyingi sana na kukawa kuna kesi. Hamisa Mobetto anataka kuomba msamaha kwa kuchafuliwa na ile statement ibadilike, lakini hatukuona kikifanyika chochote kile. So bado kwenye vichwa vya watu kumetengeneza mindset kwamba huenda bado Hamisa Mobetto na Kajala kukawa kuna tofauti baina yao baada ya ule ujumbe mrefu ambao aliuandika Kajala kwa Hamisa Mobetto. Jana zimeonekana video wakiwa pamoja kwenda kumsindikiza hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwenye safari yake ya mwisho, na zilikuwa ni picha za Kajala pamoja na Hamisa Mobetto wakipiga story, na kwa karibu kabisa kulikuwa kuna Haji Manara, lakini Wema Sepetu, Lulu Diva na mastaa wengine kibao. So hii ilijenga picha kwamba tayari huenda waliyazungumza na wakayamaliza, kwa sababu kama mna ugomvi na ulikuwa ni mkubwa tena umefika mpaka mtandaoni, haiwezi kuwa kirahisi tu mkaa mnazungumza na nini. Lakini wengi pia walisema msiba ndio umeleta hichi kitu pamoja. So mimi sitegemei, lakini pia kuwaona kwamba wataendelea kuwa na tofauti au hawatakuwa pamoja kama washikaji ambao wamekuwa wakishare vitu tofauti tofauti, hususan kama Kajala aliweza kumpa mtoto wake ruhusa kwenda kwa Hamisa Mobetto wakapata lunch na vitu vingine kama hivyo. So ukaribu wao na wao kuongea kwenye msiba kumeleta taswira tofauti kwamba huenda watakuwa washamaliza tofauti zao, lakini pia wengine wamesema huenda ikawa ni kwa sababu tu ya msiba na haiwezi kuwa na ushoga kama ambavyo ilikuwa hapo mwanzo. Kajala hakupendezwa na kitu ambacho Hamisa Mobetto alikifanya kwa mtoto wake. Wameonekana pamoja hawa star. Kajala ni star wa movie, lakini Hamisa Mobetto anafanya modeling, lakini pia amewahi kuigiza na anafanya muziki pia. Maoni yako ni yapi kwenye hiki ambacho unakishuhudia hapa? Niachie hapo kwenye uwanja wa comment. Asante kwa DStv kwa kuendelea kuwa wanafamilia, na wewe pia unaweza kuwa mwanafamilia wa DStv kwa kununua kingamuzi chako na ukajiunga na ofa tofauti tofauti kutoka kwao. Sasa hivi wana ofa yao kubwa ambayo inafahamika kama Panda Tukupandishe. So unaweza ukapanda na wakakupandisha na wakakupandisha na ukawa umepanda ukawa juu zaidi kupitia DStv. Endelea kuenjoy burudani tofauti tofauti kutoka DStv na kuwa mwanafamilia.